Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Mutabi'un al-i'izai. Ikhwani, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ndugu zangu, ama kipindi changu leo hii kichwa chake cha habari kinasema sihru turab alqadamai, yani uchawi wa kuroga kutumia mchanga wa nyayo zako. Uchawi uliorogwa kwa kutumia mchanga wa nyayo zako. Kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuona familia wazuri wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri linapotoka, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaanza na somo hili na kichwa hiki cha habari. Tunasema yu'tabaru as-sihru kulla bijami'i anwa'ihi marda. Uchawi kwa uhalisia wake jinsi ulivyo, wote aina zote za uchawi zote zote zinaleta maradhi katika mwili wa mwanadamu. Walakin indama yusab al-insan bimaradi muayyan au anwa'i mutaaddadati min al-mardi, anasema lakini wakati inapotokea mwanadamu huyu amepatwa na maradhi yenye kuonekana au yasiyoonekana, yanayojulikana au yasiyojulikana, kwa aina tofauti tofauti, au amradhi tantakilu min adwi ila al-udwi, au maradhi yakapatwa maradhi ya kutoka kiungo hiki kwenda kiungo kingine, kutoka kiungo hiki kwenda kiungo kingine. Anasema fahadha yakunu musaban bisihri turabi alqadam, hii ni moja ya sababu ya kumwonyeshea mtu huyu kwamba kapatwa na uchawi wa kuchukuliwa mchanga wa nyayo zake alipokanyaga. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atulinde na atustiri kwa huruma yake na uweza wake subhanahu wa subhana. Dalilu thubuti, kuthibiti kwa uchawi, moja ya dalili yake tunasema rawa al-Imam Ahmad fi Musnad min hadithi Umar qal اشتكت عائشة رضي الله عنها فطال شكواها فقدم رجل المدينة يتطبب فذهب بنو أخيها يسألونه عن وجعها فقال والله إنكم تنعتون أي تصيفون نعت المرأة مطبوبة أي مسحورة قال هذا المرأة مسحورة سحرتها جارية لها. Subhanallah. Imepokewa kwa Imam Ahmad katika musnad yake kutoka katika hadithi ya Umar, anasema Umar kwamba ishtakat, anasema Amra, kutoka kwa Amra qalat, anasema Amrat, anasema ishtakat Aisha, mama Aisha alikuwa akishtakia sana kutokana na mashtaka yake kwa nduguze na kwa mumewe pia. Sasa mashtaka haya yakawa yamedumu kwa muda mrefu. Asema akaja katika ule mji wa Madina, akatokelezea mtabibu akaja katika mji wa Madina. Basi ndugu wa mama Aisha wakaenda kwa yule mtabibu wakamwambia kwamba tuna ndugu yetu anaugua hivi, anaugua hivi, yani yale maradhi yake wakawa wameeleza, kama ni kifua kinabana, kama ni kichwa kinauma na kadhalika, nini tiba tunaweza tukaipata. Lakini yule bwana akasema, ninyi mnanielezea habari za mtu ambaye aliyerogwa. Asema huyu mwanamke karogwa na akarogwa na jariyatan la, na yule mfanyakazi wake, kijakazi wake yule ndiye alimfanyia sihiri hizi. Kwa hiyo hata hapo utaamini hata yale maneno ya wanasema wahenga, wanasema kikulacho kinguoni mwako, kwamba mchawi hawezi akatoka mbali huko miji ambayo wewe huijui wala yeye haijui uko wapi eti aje akuroge, bali anayekuroga ni yule yule mtu ambaye unashirikiana naye, unaishi naye, unacheka naye, unafurahi naye na kadhalika, katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo Leo tunazungumzia wale tunaoishi nao, tunaamiliana nao, tunafanya kazi nao, tunakula nao, tunacheka nao. Ndio hao baadhi yao ambao wasiotaka mema na wanafanya mambo mabaya ambayo Allah kayakataza ya uchawi, wanakuja kuchukua michanga ya sehemu tulipokanyaga kwa nyayo zetu, kisha wanaenda kufanyia chawi. Hizi ndio tunalokusudia leo hii, na biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nimekuletea bakora ya kuweza kuondosha uchawi wa aina hizo, na nikaweza kuleta bakora ya uchawi huo kwa wachawi wao, na bakora hii inaitwa Chota Nyayo. Hii ni dawa mujarabu sana, na nimeita hivyo hivyo kama jinsi wao wanavyochota nyayo kwenda kufanyia chawi zao, na mimi nikaipa jina linalofanana hivyo, nikasema Chota Nyayo. Hii ni dawa ambayo inaenda kuondosha huko walikoenda kukurogea, huko walikoenda kukuzikia, huko walikoenda kukuning'iniza, huko walikoenda kukutupa katika kisima au katika moto na kadhalika, na sehemu mbalimbali. Utaipata dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, nataka dawa inayoitwa Chota Nyayo au Nyayo Yangu, basi utaweza kurudisha nyayo yako kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kaifa ya'malu sahir, namna gani mchawi sasa anafanya uchawi huo kwa kuroga kwa kutumia nyayo, mchanga wa nyayo yako pale ulipokanyaga, anarogaje? Hebu sikiliza wana watafiti walivyoenda mbali zaidi na kuweza kuyang'amua mambo hayo. Wanasema yastaghriqu san'a as-sihr waqtan tawila hasbi ahamiyati, anasema hupoteza muda mwingi sana uchawi huu kutengenezwa mpaka kukamilika kwake, na inategemeana na sababu husika ya mchawi alivyoweza, anavyotaka kukuroga wewe, yani iweje iweje, yani itokee nini, inategemeana na hivyo, na kadiri tatizo lake linavyotaka, anavyotaka liwe kubwa kwako, na ndivyo mchawi huyu anachukua muda mrefu sana kutengeneza uchawi huo. Anasema wala budda lahu min qabla albad'i fi amalihi min istidadi tammi lahu min altahadhiri almalumat allazimati an alshakhs alladhi sayamalu diddah. Asema kabla ya kuanza kuifanya kazi hiyo, wachawi huwa wanaanza kwanza kukusanya vinavyotakiwa. Kama ni mchanga ule ukusanywe kwanza kabla hajaanza kuroga, anakusanya kwanza ule mchanga. Akishaupata ule mchanga wako sasa, anaenda kuchanganya na vitu kadha wa kadha ambavyo hapa si vyema kuvitaja, anaenda kuvichanganyia vile vitu. Kisha baada ya hapo ndipo anapoanza kufanya kismu, yani kwamba maapizo katika ule uchawi, na baada ya maapizo anafanya azm, makusudio. Kisha baada ya hapo akimaliza anafanya sarfi, yani ile kuutuma sasa kwamba nenda sasa ukanifanyie kadha wa kadha kwa bwana fulani bin fulani. Subhanallah. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, wa itharati shayatinu alkhasatin biistimali turabi alqadami, na hapo katika uchawi huo na vitu vilivyochanganywa ndani yake atapatikana sheitani ambaye atakuja kuleta athari mbaya katika mwili wako, kwa sababu tu ni uchawi ambao umeambatanishiwa na athari yako wewe ya mchanga wa nyayo zako ulipokanyaga. Asema wa hadha naw'u min as-sihri qad tastamiru uddata sanawati, kwamba uchawi huu mara nyingi unadumu sana tena kwa muda mrefu sana katika mwili wa mtu. Warubama qurunu tawil, na pengine ikafika karne moja nzima. Kama mtu utaweza kuishi karne nzima, basi uchawi huo unaweza ukadumu ndani ya mwili wako kama haujaweza kutibiwa. Wakad dhakarana alquranu alkarimu saharatu Firauni, hata pia Qurani imetueleza wachawi wa Firauni, wama kana alayhi hatta annahum lamma alqaw hibalahum wa asiyuhum lisayidina Musa alayhi salam. Qurani imeeleza wachawi wa Firauni na yale yote ambao waliokuwa wakiyafanya, kwamba walitupa kamba zao za kichawi, wakatupa fimbo zao za kichawi, pakaja pakatokea nyoka wakubwa sana katika macho ya Mtume Musa alayhi salam.
Annaha tamshi watataharaku, kwamba uchawi ule uko unatikisika na unatembea huku na kule. Fakhafa Musa fi nafsihi, Nabii Musa akaogopa nafsi yake kwa ile hali aliyokuwa akiona. Lakini Allah, lakini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala huwa alqadiru, yeye ndio muwezo wa kila kitu. Wa huwa alladhi ya'lamu kha'inatul a'yuni, yeye Mwenyezi Mungu anajua uhuni wa macho, yale ambayo yanayoweza kutokea mabadilisho, yani kubadilishiwa uhalisia kwenda kinyume chake. Wama takhfa sudur, na yale yote yanayofichikana katika vifua. Sajjala dhalika fil qur'anihi, Mwenyezi Mungu akaeleta maneno hayo katika Qur'an Karim. Faqala subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Sema, ewe Musa, hivi sisi tuanze kutupa chawi zetu, tuanze kuroga, au wewe ndio utaanza kutupa chawi zako, kwa maana ya kuanza kuroga? Bali si Musa akawaambia, basi anzeni kufanya nini chawi zenu na mimi nitakuja kumalizia. Hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anavyoelezea chawi zilivyoanza kurindima toka zama na zama. Na mimi ndio maana kwambia nimekuletea bakora nzito inaitwa Chota Nyayo. Hii ni dawa ambayo inaenda kumtibia mtu ambaye alisibiwa na uchawi kwa sababu ya kuchukuliwa nyayo zake au mchanga wa nyayo zake. Basi hapa unaenda kutibia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Aradhi sihri turabil qadami. Utajitambuaje sasa kama umerogwa uchawi wa nyayo zako? Utajitambuaje kwamba umerogwa uchawi kwa kutumia nyayo zako, kwa kutumia mchanga wa nyayo zako? Dalili hizi zisikilize takriban 14 kama tutawahi kuzimaliza biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama dalili ya kwanza, ili uweze kujitambua kwamba umerogwa uchawi wa aina hiyo, tunasema dhiqu sadri, ni dhiki ya kifua. Kifua kitakuwa na dhiki sana ni thumma alhanaqa, kisha utakuwa unapata ile hanaka, yani kama kukabwa shingo. Mtu umelala usingizini, lakini unaona kitu kinakukandamiza kweli kweli shingoni. Hii ni dalili mojawapo ya kujua kwamba umerogwa uchawi kuchukuliwa kivuli chako katika wakati wa usingizi wako. Ama dalili ya pili ni sudaan shadid, ni kichwa kitakuwa unaupata maradhi mara kwa mara ya kichwa kinauma sana sana sana, yantakilu fi ra'si min makani al-akhar, na utakuwa unapata maumivu ya kichwa yakitoka upande kwenda upande mwingine, na hatimaye maumivu hayo yakaja kuenea katika baadhi ya viungo vingine katika mwili wako. La yazulu bitanawul al-adwiyati at-tibiyya ma'a al-intifai nadaratu alwajhi. Anasema maradhi hayo ya kichwa hayawezi yakaondoka kwa tiba za kawaida kawaida, tiba za kibaiolojia hayawezi yakaondoka maradhi hayo ya kichwa au maradhi ya mwili, viungo vingine hayawezi yakaondoka. Na ndio maana leo hii yupo mtu anaumwa maradhi ya kichwa au anaumwa baadhi ya viungo, kaishatumia dawa sana lakini bado hajapona. Ni kwa sababu amerogwa uchawi wa nyayo zake. Kwa hiyo moja ya tiba yake ni hii inaitwa Chota Nyayo. Lakini ama dalili ya pili ya wewe ndugu yangu kuweza kujitambua ya kwamba umerogwa uchawi huu ni tunasema karahiyatu rajulu awil mar'a inda muqabalati kulla minhuma liakhar, ni ile kupata karaha, kukerahika mmoja kati ya mume au mke kumkerahikia mwenzie wakati anapotaka kukutana na mwenza wake. Mume anataka tendo la ndoa, mke anakuwa hataki. Mke anataka tendo la ndoa, mume anakuwa hataki. Hii ni dalili mojawapo ya kujulisha kwamba umerogwa uchawi wa nyayo zako. Ama dalili ya nne tunasema ahlami mufzia wa ru'yati ath-thu'bani wal-qitt wal-qalbi wat-tayrani ila al-hawa. Dalili ya nne ni kuota, ni kupata njozi zinazofedhahisha, njozi za kufedhahisha. Mfano kuota unaota nyoka wengi sana, chumbani kwako wapo nyoka, kitandani kwako wapo nyoka, ndani kwako sitting room wapo nyoka, au mapaka, ukawa unaota mapaka wengi sana weusi wanatisha, wanakutolea mimacho, au ukaota majibwa, au ukawa unaota unaruka angani, unakimbizwa na watu unaruka angani, unakimbizwa na nyoka, simba, wadudu wakali, unaruka angani. Hii ni dalili mojawapo ya kujulisha dada yangu, mama yangu, kwamba umepatwa na uchawi wa Kuchukuliwa mchanga wa nyayo zako. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba umechukuliwa nyayo zako ni dalili ya tano, tunasema wujudu alami fi ba'd ahyani fi al-ma'ida mithlu al-maghsi wal-ittirabat wa nahwi dhalik. Anasema ni mtu kupata maumivu makali katika baadhi ya zama chini ya mgongo, kupata maumivu chini ya tumbo, kupata maumivu chini ya tumbo katika baadhi ya zama, na maumivu ya maghsi, maumivu ya mmeng'enyo wa chakula, lakini pia na maumivu makali yanayozalika katika tumbo bila ya sababu ya aina yoyote ile. Hii ni dalili ambayo inaashiria ya kwamba umepatwa na uchawi wa mchanga wa nyayo zako. Tiba yake ni dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Jitahidi uweze kuipata, naambie Sheikh Hamisi nataka Chota Nyayo. Ama dalili ya sita ya kujijua kwamba umepatwa na uchawi wa aina hii, mwanachuoni anasema ni wujudu alami wa aujai fi asfali dhahri au fi idhami as-sadri, ni kupata maumivu makali chini ya uti wa mgongo huku, yani baina ya kiuno na mgongo, ukawa unapata maumivu makali sana. Ukiwa umekaa unapata maumivu makali, ukiwa umeinuka unapata maumivu makali, au ukiwa umeinama unasikia kama hata kama vijisindano vinachoma kwenye baina ya uti wa mgongo na kiuno, mpaka unakuwa unapata maumivu makali. Hali hiyo inatokana na uchawi wa kuchukuliwa nyayo zako na watu wameshatengeneza, na hiyo ni ishara ya taa nyekundu zilishakwisha zinakuhatarisha kwamba chukua tahadhari mapema, uchawi tayari umeshaingia katika mwili wako. Moja ya suluhisho ni dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili ya saba tunasema kuthratu shukuki walwaswasi liaqalli alasbab, ni mtu kuwa na hali ya shukuki, mashaka mashaka, yani shukuki zile ni mashtaka mashtaka, lakini pia nakuwa na wasiwasi mwingi sana. Utamkuta mtu anakuwa anapenda kuwashtakia shtakia wenzake tu, huyu fulani sijui hivi, huyu fulani ni hivi. Yani yeye ni mtu wa shukuki tu, wa kujishakia shakia tu, hata kama watu wakiwa wanacheka kwa furaha zao wenyewe, lakini huyu mtu atajihisi kana kwamba anachekwa yeye. Lakini mtu huyu anakuwa na wasiwasi, anahisi kama kufa kufa tu, mimi bora nife tu, bora labda nipande gorofani nikajitupe, bora mimi niende kwenye mti nikajining'inize tu nijinyonge. Yani anakuwa ni mtu wa wasiwasi katika hali za namna hiyo. Ukiona hali na dalili hiyo, jua umepatwa uchawi wa kuchotwa nyayo zako na zimeenda kutengenezwa chawi, na hapo mashaitani hayo yameshakupata, na suluhisho ni dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili nyingine ya kujijua kwamba umepatwa na uchawi huu wa kuchukuliwa nyayo zako, ni dalili ya nane, tunasema inqilabe suratu zawjat fi aini zawjiha fayaraha zawju fi aqbah surra au al-aksi tanqalibu suratu zawji fi aini zawjiha fatarahu qabiha la tatiq ru'yatihi wala tatiq ru'yatiha. Mwanachuoni anasema moja ya dalili ya nane ni mwanababa kuona sura ya mke wake imekuwa mbaya, au mwanamama kuona sura ya mume wake imekuwa mbaya, kitendo ambacho mke akawa hawezi tena kutamanika kwa mume wake, au mume, kitendo ambacho kitampelekea asiweze kumtamani mke wake. Hali hiyo ukiiona, jua hiyo ni tatizo la uchawi wa kuchukuliwa nyayo yako. Kwa jitahidi upate dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili ya tisa ya kujitambua kwamba umerogwa uchawi huu, tunasema yash'uru zawju bidiqin shadid wa ihtinaqi idha kana fi albayt, walakin idha kana kharij albayt fa innahu yash'uru irtiyah wa halatu nafsiyan hadi. Mwanachuoni nasema ni mwanamume mume kuhisi dhiki sana anapokuwa katika nyumba yake. Yani mume akiingia ndani anapata dhiki sana, yani anaona kama anakabwa sana, anadhikika yani. Lakini anapokuwa nje ya nyumba yake anahisi furaha, amani, starehe, na anatamani aendelee tu kuwa huko huko. Hii ni dalili ya kukutambulisha kwamba umerogwa uchawi wa kuchukuliwa nyayo yako, na ni ishara tosha inakuashiria alama nyekundu kwamba ni hatari inakuja kwako wewe, chukua tahadhari mapema. Na moja ya tahadhari ni dawa hii ya kwenda kutibia tatizo hilo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala.
Ama dalili nyingine ni dalili ya 9, tunasema shuuru wakhzi fil atraf, kama mikono, miguu ndio zinaitwa atraf. Sasa ukawa unahisi ganzi miguuni, ganzi mikononi, hii ni dalili ya kutambulisha kwamba umepatwa na uchawi wa kuchukuliwa nyayo zako. Jitahidi uchukue tahadhari mapema kabla mazito hayajazidi zaidi ya hapo, na suluhu ni dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili ya 10 ya mtu kuweza kujitambua kwamba umechotwa nyayo zako, mwanachuoni anasema hafqatu alqalb, ni mapigo ya moyo kwenda mbio. Wapo watu mapigo yao ya moyo yanakwenda mbio, na zile khalu, zile kama mlipuko wa moyo, yani bila sababu yoyote ile unakuta moyo unapasuka, yani ile katika hali ya namna hiyo. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba umepatwa na uchawi wa kuchukuliwa nyayo. Ama dalili ya 11 tunasema shuuru kaanna fi jasadihi narun tashtailu, ni kuhisi katika moyo wake, katika mwili wake kana kwamba kuna moto unawaka kweli kweli, moto unarindima, yani mpaka mgonjwa anakuambia hivi unavyoniona hivi huwezi amini kinachotokea ndani ya mwili wangu. Mwili wangu unauona uko vizuri, mtazamo wa nje ni mzuri, lakini wallahi shekhe, ndani kuna waka moto. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde. Hii ni dalili ya kujulisha kwamba umepatwa na uchawi wa kutekwa mchanga wa nyayo zako na umeenda kufanyiwa maajabu huko. Nini suluhu? Suluhu ni kupata dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili nyingine ya 11 tunasema shuuru tanmili fi jasadi, ni kuhisi tanmili, yani kama kutembelewa na wadudu, yani unasikia kama wadudu wanakutembea tembea mwilini, mwili mzima na nini, yani hii kitu gani tena hii? Hiyo ni dalili ya kukutambulisha ya kwamba umerogwa uchawi wa kuchukuliwa mchanga wa nyayo zako na umeshaenda kufanyiwa mambo huko, na hiyo ni taa nyekundu inawaka kwako wewe kwamba chukua tahadhari mapema kabla ya hatari kuja kutokea sasa ndani ya mwili wako. Suluhu ni hii inaitwa Chota Nyayo. Ama dalili nyingine ya kujitambua kwamba umechukuliwa nyayo yako ni dalili ya 13, tunasema an yajida almarida alaman shadidan fi adwi min al-a'dha'i jasadi, ni mgonjwa kuwa anahisi maumivu makali katika baadhi ya viungo vyake. Hiyo ni moja ya dalili ya kutambua kwamba huo ni uchawi wa nyayo. Ama dalili ya mwisho ambayo leo nitafungia kipindi changu leo hii, tunasema an yahdutha shalal lihadha al-adwi wa yantaqilu ila adwi al-akhar. Dalili ya mwisho ni kujua kwamba ni kupatwa na kupooza, stroke. Utakuja kupatwa na kupooza, na kupooza huko hakutoishia eneo moja tu, litakuwa ni kiungo kinaambukiza kiungo kingine, kiungo kinaambukiza kiungo kingine. Kwa hiyo ili kuweza kuondosha tatizo hilo ni kupata dawa hii inaitwa Chota Nyayo. Yapo matatizo mengi sana wachawi wanatufanyia, lakini biidhnillahi tabaraka wa taala tutayashinda. Anasema la hatoweza kupata kufaulu mchawi haithu ata, popote pale atakapotokelezea, ikiwa tukiwa pamoja na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kukwambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze vizuri mara moja hayo maandishi, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo inakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wazuri wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri litakapokuwa likitoka, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah nikuage kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.